Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Na polisi wametangaza kupatikana kwa gari lililodhaniwa kuwa lile lililoripotiwa kuibwa na kusababisha kifo cha mwanahabari wa Pakistan Arshad Sharif. Hatimaye gari hilo limepatikana na kufikishwa kwenye afisi za idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, huku mwili wa Arshad ukisafirishwa nchini Pakistan kwa ajili ya mazishi. Hadia Mwasiwa anaarifu.
Siku moja baada ya mwanahabari wa Pakistani Arshad Sharif kuuawa kwa kupigwa risasi humu nchini, hatimaye mwili wake umesafirishwa kutoka hifadhi ya Chiromo kuelekea nchini Pakistani, huku maswali kuhusu mazingira ya kifo chake yakiendelea kuibuka. Kulingana na taarifa kutoka kwa vyombo vya usalama, gari alimokuwa ameabiri Arshad lilikaidi amri ya kusimama kwenye kizuizi cha polisi kwenye eneo la Kiserian, barabara ya Magadi, na kutokana na ripoti ya awali ya kupotea kwa gari aina ya Mercedes ML350 kulisababisha kushukiwa kwa gari hilo na kufuatia kufyatuliwa kwa risasi na maafisa wa polisi. Douglas Wainaina, mmiliki wa gari aina ya Mercedes ML350, alipiga ripoti kwa polisi kituo cha Starehe siku ya Jumapili akitaja kupotea kwa gari hilo alilokuwa ameliegesha nje ya duka lake eneo la Pangani na kumwacha mwanawe wa kiume ndani. Baada ya upekuzi wa meza ya habari ya The Standard Group, tulibaini kuwa mwanawe huyo wa kiume ana miaka 26 na anadaiwa kuondoka na gari hilo.